Selekta mtazamaji, karibu kwenye Shajara. Kama nilivyokuarifu hapo awali ni kwamba niko na Brayo na Peter ndani ya studio. Na Peter, ulikuwa unatueleza story yako, ilikuwa imefika mahali moto moto, tukaambiwa tuende mapumzikoni kidogo. Ulikuwa umefikia wapi?
Okay, nilikuwa nimefikia hapo mahali penye sasa hiyo chacha hapo mahali nilikuwa nimeshika watu wangu wawili, ma customers au tunaitanga customers.
Yeah, umekuwa Sonkore. Bazuu.
Bazuu. So kenye ilifanyanga nikaudhika venye nilirudingi mtaa. Sasa unajua kulikuwa mchana kwanza, ndio sasa tumalizie mission ya
Lakini Peter, nikuulize, unaendaje sherehe wakati unajua kwamba mmoja wenyu amemalizwa huko nje?
Wacha nikuambie kitu moja, ukiwa mavitu hakuna kitu tarada kwanza. Juu mimi venye nilitoka mbio hata sikujua kama amechapwa. Na unajuanga sisi tumezoea risasi ikichapo juu, hiyo ni ya kufanya watu waende kuenda. Umenipata? Juu hapo kuna watu wengi, hauwezi piga piga mtu hivi hivi. Umenipata? Juu kuna watu wengi, kuna wamama, kuna wazee, kuna watoto. So waizi wanakonga wamejimix. Umenipata? So target ya huyu venye alikuwa anatargetiwa, yes, ulimpata na no, nikifika mtando nilisikia kijana amechapwa. Na mi target mi venye mi nilikuwa nasema kijana nini ilichapio juu. Na mi ile kitu mi nilikuja kufika mtaa, hata ni Brian aliniambia na ni, mtu fulani amechapwa na ako huko. Sasa unajua mbogi kichochana walikuwa wanasema bado turudi tuende tumuokoree. Sasa tuendaje kuokorea maiti? Ikabaki mtu akiondokea shughuli haiwezi simamishwa.
Inaendelea.
Kuanzia saa 1 usiku yake ndio acha tuingie sasa shughuli.
Shikilia hapo. Brayo, ulivyoona kwamba mwenzenyu ameuawa, wewe ulikuwa na akili zako timamu? Maanake ulienda ukamwambia Peter kwamba jamaa ameangushwa.
Kifo, unajua kifo kwetu, ukikufa tuko tunasema huyo ni siku yake imefika, azoee.
Ah.
Marehemu azoee kaburi.
Unanishika hiyo, si ati kitu kubwa hiyo. Siku yako ikifika umefika. Hakuna venye ati juu umekufa sisi tutaendelesha shughuli zetu. Wewe ukikufa yako imeishia hapo, na sisi tunaendelea.
Hamna huzuni.
Hakuna. Juu sisi wote tunajua hiyo ndio
So mmejitolea kabisa.
na sisi tunajua maiti haiwezi rudi, sema wewe umfuate. Kwa hivyo sisi mimi sikuwa nahurumia maiti, hiyo ni siku yake. Unaona? Na ujue mimi kitu ya kwanza, mimi mpaka watu walikuwa wananiita mchawi. Ujue mimi sijaipigwa mob justice, nikwambie ukweli. Na ndio niache yangu, niko najua nikiendelea yangu itakuwa mbaya kuliko ya mama best. Mpaka wazazi wengine wananiambia mimi niko na uchawi. Unaona? Mimi nimeitwa mpaka mchawi. Juu tunaenda na mtu hivi anakufa na mimi narudi nikiwa sawa.
Wewe unarudi.
Unaona? Sasa watu wengi walikuwa wanasema huyu ni mchawi huyu. Mbona walikuwa na huyu na yeye hajakufa na huyu amekufa. Yaani mpaka sasa
Kwa yule kijana ambaye aliangushwa, muliambia wazazi wake nini?
hakuna, hatuendi, hatuwezi, mimi siwezi nakuja kuambia ati yule amekufa.
Hata hatuwezi ongea.
Tunanyamaza hao wakuje, sema niambie mtu kama huyu, lakini hao wengine wajichunguzi. Unaona?
Wanachukuliwa mwili wao wenyewe, hata mazishi ya
Yeah.
Mazishi ndio tutachanga. Saa kuchanga kwetu ni kuenda kuiba, kuleta, tunapatia wazazi wanajisaidia nayo.
Hiyo siku ya mwisho
na wazazi wanachukua.
wazazi, si ndio? Si hata hao wenyewe tu bado kuna wale wanakwanga wana insight, wanakwanga pande ya watoto wao. Ukimwambia huyu mtoto wako ni mwizi, anakwambia hapana, si mwizi. Na hapo ndio watu hupotea sasa, dando hupotea njia kabisa. Juu mamako akikuchocha sasa utaingia kabisa sasa.
Mama anakuchocha vipi?
Anakukania yani kwa watu. Unaona?
Oh, hasemi kwamba kweli mtoto wangu ni mwizi.
Anakataa huyu mtoto wangu si mwizi. Unaona? Na ndio unaona dando iko na jina chafu sana. Unaona?
Ilichukua muda gani kwa au wengine ambao ni 11 kufariki? Ilichukua muda gani
Tuseme sahii tuko na miaka ngapi kutoka tuache? Juu tukipiga hesabu tuko na miaka kama 4 tuliacha, ndio tukaamua sasa tujiunge, tuamue sasa ni kuwachana crime, tufunze mayouth.
mliacha?
Sasa hii ndio form na hii form ni kureform. Sasa hiyo ndio foundation yetu yenye tuliamua kuiweka. Sasa ile kitu ilitufanyanga tulianzianga kuingia kwa mitaa, juu unajua sasa wale mayouth wenye wanaumia sana ni wale wenye wanakuja. Umenipata? Na hao wadogo ndo wanadedi sana.
So ilibidingi tukajiunga nao, tukaonyeshanga form ni kureform. Kujeni tujipange, tufanye fanye tumradi mitaa. Unanipata? Kama sasa hivi penye tunafanyanga tunang'arishanga mitaa, mitaro.
Mm.
So tunaingianga kwa mitaro hata kama hatuna magambu, sisi tunaingianga bana tambua.
Mm.
Tunaingia hata kama kuna shonde nini, tunaingia tunatoa. Na ule mwenye ako hapo, unajua saa watu wangi wa biashara ndio wanatulipanga na tunakulanga tu ka 30 bob.
Kwa siku.
Kwa 30 bob kila Saturdays tunakulanga 30 bob.
Mm.
Wale watu wote wa mtaa.
Mhm.
Tukifanya kazi kwako na uko karibu na mtaro enyewe kama mtu mzima na unaona kitu imefanywa, hata wewe si unaona, si ulete ile yenye uko nayo, sijakuibia.
Mm. Mhm. Mhm. Peter, ni kitu gani ambacho tangu ulikuwa ufanye hiyo biashara mbaya huwezi sahau mpaka leo?
Mimi kuna mama alidungangu, na huyu mama alikuwa mjamzito, alikuwa amebakisha miezi mmoja aende kuzaa.
Mm. Kujifungua. Mm.
Umenipata? So ule mwenye nilikuwa na yeye timu wangu,
Mm. Mlikuwa mmeenda wapi yani?
tulikongo kwa mission na tulikongo hii pande ya Tononoka, Molem, Dandora.
Mhm.
So tukiwa kwa hiyo process tuko kwa msafara, ni kuenda tunaenda na
Nyinyi wawili tu?
tulikongo group vizuri.
Mhm.
Umenipata?
Mlikuwa mmemchorea kabisa.
Vizuri sana. Sisi tulikuwa tunaenda tukifagia, hii ni tango kufagia barabara.
Mm.
Unanipata? Hiyo ni kufagia.
Mm. Mm.
So mwenye tulipatana na yeye wa kwanza ni mama ako mjamzito. Huyo mama alidungwa na kijana mwenye alikuwa next kwangu.
Mm.
Unanipata? Mimi mwenyewe sikuwa nataka mtu yote adhulumiwe ama afanyiwe vibaya. Kenya nilikuwa nataka tu ni cooperation. Wewe toka simu kako kama uko na do. Hatuko tunaibika, acha nikwambie ukweli, hata kama wewe ni madam, mimi nilikuwa naingia kwa matiti huku. Natoa simu vizuri sana. Jua mama wengi wanalipanga huku mapesa manini.
Mm. Mm. Mm.
Unanipata?
Mm.
So kwa hiyo harakati unajua mjamaa hakutulia kwanza ndio tufanye venye tunafaa kufanya.
Mm.
Mtu yote asitoke kama amedhulumiwa, damu isimwagike. Na tukiingia ground tulikuwa tumewaambia tukiingia mtu asidunga. Na sasa kuna wale wenye unusa damu. Na kuna alikuwa na lambadi damu kijana.
Mm.
Acha nikwambie ukweli. Kijana mwenyewe alikuwa anapenda damu.
Alikuwa na hasira nini? Alikuwa na chuki ya nini? Kwa hiyo yote ni chuki.
Hiyo yake hata sijui venye ilimuingianga. Juu mimi yenyewe acha nikwambie ni kama miracle kwetu.
Mm.
Hii ni kama miracle. Ndio unasikia sisi tunakwambia tumebaki watu wa hii.
Wanne.
Na sisi watu wanne ndio tulisimamia kwa kanisa hadi acha nikwambie ukweli. Tulisimamia kwa kanisa. Sisi tuliendanga kwa Harrison Ng'ang'a na tukaenda tukaombea wangu na tukarudisha hadi tools zetu za kazi.
Mm.
Tulifagia tukarudisha. Na zikachukuliwa na wenyewe. Tulikuwa na rungu, wengine walikuwa na kisu, wengine walikuwa na panga.
Kwa ajili ya kisa kile cha ule mama mjamzito.
Sasa unajua hiyo kitu kama hiyo, huyu mama ni mjamzito. Kama mimi sasa niko na wife.
Mm.
Sasa hebu sasa ni imagine ni mamangu ama bibi yangu ama sister yangu ama cousin amefanyiwa hivyo. Unadhani hata mimi naweza fanya nini? Naweza jikaza hata mimi sasa niende nifanye kazi, nifanyie mtu mwenye amefanyia kazi hivyo. Unanipata?
Mm.
Na sasa juu ni kimtu kimezoea kukunywa damu za watu, yani akidunga mtu lazima alambe kisu na damu.
Mm.
Unanipata?
Mm.
Hiyo kitu ilikuwa inanikwaza. So mimi ilibidingi tuachanange.
Safi.
Roho safi, juu mimi si wa kuua.
Mm.
Unanipata? Mimi si wa kuua. Hata kuiba
So muliangalia nyuma kwamba yuko hai.
kwangu mimi nilikuwa napenda kushika watu hivi. Kuwa nyonga na mimi mkono yangu ilikuwa yashika vizuri. Na nikikushika lazima utanitolea we mwenyewe nikikuambia.
Mm.
Nitolee simu yako, nifanyie hivi. Sawa?
Mm.
Ukicooperate hivyo ni hivyo, mimi nakuachilia na unae.
Naenda.
Na sasa huyu alikuwa amezoea kudunga, kudunga na analamba da. So hiyo kitu mimi haikunibambanga. Juu sasa unajua sasa hiyo kitu ilikujanga juu tuko mission moja na tuko wote.
Mm.
Hii kitu mimi ilikuwa inanikujia sana. Hata kulala huwezi lala. Una imagine kutoka usiku mpaka asubuhi unalala kwa bar ukikunywa. Sawa?
Mhm.
Aya mchana haulali tena. Unaona ni kama mtu bado anakufua. Unanipata? Huyu ni mama anakufuata.
Oh, unaona kama njozi.
Ndio hiyo sasa. Huyu mama anakufuata. Unashinda huyu mama kwani ananifuatia nini? Hadi saa zingine unaweza ongea kitu ukiwa peke yako watu waone ni kama wewe ni wazimu. Unaona? Mimi ikafika mahali nikaona hapana. Hii kitu inaniingia sana.
Mm.
Mimi nakwambia kwa hii group venye tulibaki watu wanne.
Ilibaki tuende kwa church tu.
Mm.
Tuliambia nanga twendeni tu kwa church tutubu na tuombe msamaha, na ikaweza tunaweza hata jimurikisha na tukue sample ya wale wenye wajireform.
Mhm. Mm. Mm. Familia walikuwa wanasemaje, Peter?
Familia haikuwa inafurahia tena, before akuja kujua ni too late.
Mm. Mhm.
Mengi ndio wajejua, umenipata?
Mm.
Mingi ndio wajejua.
Walijua aje?
Na sasa midomo za watu juu kuna wale watu wanajua, wanakujua na wanajua huyu ni mzae wako, mama yako wanajulikana.
Mm.
Sasa unaona haitakosa message ama simu yote, nimeona kijana wako mahali fulani ni kuiba anaiba, ameibia mama fulani.
Mm.
Unanipata? So kwa hiyo harakati ukirudi home mkoro anakuuliza kwa nini ulifanya hivi na hivi na hivi.
Mm.
Na wewe najua uko kijana mzuri. Nikamwambia mam, mam sikutaka kwangu no.
Mm.
Ilinibidi juu niliona hii simu na ikani, unaona?
Mm.
Nikakuwa na hiyo feeling ya kuichukua. So mam, sitarudia tena. Unaona sasa mzazi anakusamehea na anakwambia usirudi hapo tena, na ukirudi wewe ndakushikisha.
Mm.
Mimi hadi kuna siku nishaishikwa, acha nikwambie tu ukweli.
Mm.
Hata wazazi wangu penye wananisikia hapo, acha tu nikwambie ukweli. Mimi nimeishi kushikwa. No, lakini hata wazazi wangu hawajainitoa.
Mm.
Kunitoa hawakuwa wananitoa. Juu kweli mzazi haezi furahia mtoto wake akiwa mali.
Mm. Na Peter, tutarudi hapo. Tunaarifiwa kwamba tuna simu kutoka Garissa. Hawa
Habari ya asubuhi.
mzuri, karibu sana kwenye Shajara.
Nashukuru sana. Nilikuwa nataka kuuliza hawa vijana swali.
Mm.
Kwa mfano kama sisi Waislamu tunaamini wakati umemuua mtu ile damu yake huwa inakusumbua sana, huwa yani hupati amani.
Mm.
Je, wao baada ya kufanya haya maovu yote huwa wanakaa na amani kweli ama pia wanasumbuka katika usingizi, labda katika hali zao, yani zile damu huwa zinawafuata, wanakuwa na wasiwasi, wanaishi vipi yani kwa ufupi? Yani hiyo ni moja. Mbili, je, walivyosema wamereform kabisa ama ni wale wanareform baada labda like one year mashida zikimpata, akikumbuka vile alikuwa anapata pesa ya haraka haraka anarudi tena kwa hiyo hali.
Mm.
Je, wamereform ukweli?
Oh.
Jamii inaweza kuwaamini ama kuwakubali?
Okay, asante sana Hawa.
Hiyo ndio swali langu.
Haya, Brian, nadhani wewe ndio utajibu hilo swali.
Mimi naweza mwambia aje, kitu ya kwanza jamii ya Dando ishatukubali sisi, unaona.
Mhm. Maanake ni miaka 4, miaka 4 tangu mreform. Aha.
Na tunatakanga mtu mwenyewe akakuwa na uwezo ya kutoka hapa aingie mtaani area yangu, nimtembeze tu ajiulizie yeye mwenyewe bila mimi, ajiulizie tu kwa wamama venye mimi naishi nao, ni ukweli tamaa ilinitoka, unaona. Unajua society ndio itakwambia ukweli, juu wale watu ndio tunakaa nao hapo karibu, unaona.
Mm. Karibu. Mhm.
Ni venye hatuwezi pata follow up, lakini kukiwa na follow up ndio tunaweza onesha.
Mm.
Unajua labda kwa saa hii kuna mtu hawezi tuamini sisi, unaona.
Mm.
Lakini kuna mtu anaweza akifanya follow up, kuna watu anaweza ongea nao hata uone huyu mtu huyu hawezi kudanganya, unaona.
Mm. Mm. Mhm.
Juu sisi saa hii kwa hizi media zote tumeingia, siwezi jaribu kufanya kitu kokote kwa ujinga. Juu kwenda ndani ama risasi kwangu sasa saa hii, na sisi tutakuwa tumemulikwa, unanishika.
Mm. Mm.
Na hata OCS kabla tuanze tulijipeleka baka kwa OCS, si ati hatujui ya, unaona.
Mkasema mmesarenda. Mm.
Na kwa nini tulifanya hivyo? Hivyo tulishajifunga aje, siwezi jaribu kurudi kwa crime hata kidogo, unaona.
Okay. Mhm.
Hiyo ndio sasa unaona.
Mhm.
Na tukachukua hata hao makarao, tukaingia kwa nyumba zetu zote, kila mtu akatoa silaha yake. Hao makarao na wakutushika, walituambia nyinyi msiogope kutoa vitu, nitoeni.
Mhm.
Na wakatupeleka na gari yao mpaka kwa kanisa, kwa Bishop Harrison Ng'ang'a, unaona.
Mkaombewe. Mm.
Kama mimi nilikuwa natumia panga yangu, tukaenda mpaka kwangu nikaitoa. Huyu alikuwa na silaha yake, kuna huyu mwingine pia alikuwa na silaha yake. Sasa saa hii tutakuwa tumerushiwa dando, tutakuwa tumerushiwa macho hivi, na ndio hatuwezi kubali kufanya ka nonsense kenye katakuwa nikakuchoma, unaona.
Mm. Okay.
Jote ule karau mwenye tunadili na yeye, hakuna karau ameogopa dando kama huyo. Sina kwambia huyo anaitwa, sitaki kumtaja hapa, lakini akisema leo hata kuua na watu wote ameua, hajaiua mtu si mwizi.
Mhm. Mm.
Juu kabla akuue anakuchunguza.
Anakuchunguza.
Unaona? Na ndio tusirudi kwa crime, tuliita huyo. Unanishika na akatuelewa. Na mpaka wa leo hutufuatilia. Unanishika? Si ati hatuna mtu mwenye anatufuatilia. Iko.
Na hawa ameuliza kuhusu damu, anasema damu inawafuata.
Kutoka mimi, kutoka niingie kanisa, kuna vitu siku hizi nakaa poa, naweza sema hivyo. Siku hizi nakaa poa.
Okay.
Unaona kama kulala nalala poa.
Si kama kitambo.
Mradi zangu napiga na amani. Unaona? Mimi ukienda Dando, mimi nabeba place kubwa sana tako. Unaona? Wachana hiyo yenye huyu anakuambia 30 bob 30 bob, hiyo ni yenye tuna una hizi barabara za Cabros zenye unapata masoko, kuna masoko hii side na masoko hii side. Sasa huyu anakuanga ameshika hiyo mradi. Mimi naye mimi baka nina makuku.
Umefanya ukulima.
Mimi nina mpaka na makuku na taki. Unaona, huyu pia tuko na mifugo bado, hata tuko na project zetu.
Nguruwe ziko na tuko na ukulima.
Huyu ukitaka spinach, maicha anakupeleka mpaka kwa nini, kwa shamba yake.
Ukitaka spinach ziko hapo.
Unaona? Juu unajua tulikuwa jina kubwa Dando. Unaweza tumia nguvu yako kutoa hawa walikuwa. Sisi sasa nguvu yetu tuliona kuliko tuiweke kwa crime. Si kuna hawa watu wakubwa wakubwa wenye wanakula mradi washazeeka. Unaona, wenye walikuwa mbele yetu.
Naam.
Sasa tukatumia nguvu tukawaondoa. Sisi tukashikilia wapi? Ndio maana kurudi kwa crime. Kama mimi nikikuonyesha ile place nakula, yenye nakula kubeba tako, ni place kubwa sana. Na unajua mimi nalipo mwisho wa mwezi kila nyumba mia ngapi?
Mbili.
200.
Oh, ya kubeba takataka.
Unaona? Si unaona nguvu yetu tulitumia, tuliona kuliko crime. Afadhali tutumie nguvu yetu tuondoe hao wako. Juu hata sisi tutaondolewa siku moja tukizeazee tukawaondoa.
Okay.
Tukaona ngoja tupiganie mradi tunaishi kukula. Unaona? Kuliko
Lakini Brian, wewe ni kitu gani ambacho kilikufanya ukasema kwamba nimechoka na uhalifu?
mimi kitu ya kwanza kutoka nianze crime sijaijenga ploti. Unanishika?
Na pesa zote ambazo unapata?
Sijai hata nunua hata kitu yoyote sasa hivi naweza kuambia najisaidia na hiyo do. Kitu tu nilikufanya ya maana ni kukuwa na wanawake wengi. Hiyo tu ndio kitu ya maana nilikuwa nafanya. Unaona? Na bado Dando, naweza ambia Dando wanawake wanapotezanga maboys sana. Na ndio wanafanya waingie kwa crime. Mtu anajifanya anakupenda. Wewe ukiona hivyo kichwa yako inaruka, unaona unafaa ukuwe na doo mingi, unarudi kwa.
Na kunyang'anywa kamrembo.
Unaona? Hata ati wasichana ni wanne na ati wote wanakupenda, wanakuonesha wanakupenda, na kumbe wewe hao wanaelewana, wewe ndo wanatumia.
Cha unajiona bazuu.
Na mimi nakubali kutumika. Unaona? Yaani huyu anakuda na wapigani. Unajua madenge huwezi kati ya wasichana wawili na ati wote uko nao na wachakasirikia. Sasa unaona hawa ni kunitumia, wananitumia. Na mimi naanza kuona
Unawakatia wote na wote wanakubali na wote wanapendana.
na hao waulizani.
Na wewe akili yako haioni kwamba unachezewa.
Mimi hiyo kidhaa sikuwa naona. Mimi naona nikisifiwa nafaa nene nitafute do niwalete ndio nisifiwe. Unaona?
Unajisikia king.
Na nao hawezi kuambiaje, hawezi kupea advice ati wachana hii shughuli, hapana. Hao wanakuambia endelea. Na mimi nikiambiwa hivyo, lakini nao walinifunza. Juu sasa siwezi kubali kutumika hivyo. Unaona? Kabla ujijue lazima pia upitie.
Brian, kuna somo yake Brian kutoka Kitale, tupate kusikia ana yapi ya kusema. Brian, karibu sana kwenye Shajara.
Sana Lulu.
Habari mzuri, karibu.
Nilikuwa kwanza Brian ni aje?
Oh.
Wewe Brian? Ni aje?
Poa poa.
Man, jina tu ni kama yangu, lakini hapa hivi nataka tu kucongratulate nyinyi man.
Okay. Sasa
Kwa si jina Brian tumeharibiwa sana, lakini unaona wewe unarudisha jina.
Na?
Yaani mfano poa kwa sisi eh?
Sijakuelewa.
Ama aje?
anasema hongera sana, maanake anasema kwamba jina la Brayo limeharibiwa sana, lakini wewe unalitengeza.
Kweli. Kweli.
Ehe, tulikuwa tunasema nini?
Sasa unaona
Ulikuwa unajisikia king.
nilikuwa najisikia king sana na nikuchochwa. Unaona? Si ati nikupenda kwangu. Mimi nimeishi juu mademu wenyewe, mademu unajua ukiona urembo yake, akili kwanza inapotea.
Na ni mrembo kweli.
Alafu unataka kuwa kama cartel.
Sasa unaona huyu mwimbaji Kartel ako na wanawake wengi.
Katelo.
Sasa huyo ndio tulikuwa tunafuata. Unaona?
Na nasikia mnapenda nyimbo zake.
Lakini siku hizi sizipendi. Siku hizi
Kitu gani ambacho kwa kunafanya mpende nyimbo zake? Maana ukizungumza na wengi.
sio unaona kijana anakimbia na bunduki hapo akienda anaiba. Sasa wewe unaenda unafanya hivyo kama Kartel. Unanishika hivyo sasa mpaka kuna waimbaji wanakupoteza. Unaona? Kuna vitu mingi yani za kupoteza watu. Unaona? Kama Kartel unaona yeye kwa ngoma yake ndio kijana ameenda mara Kartel ako na wasichana. Sasa pia unataka kuwa hivyo.
So mna copy Kartel.
Tunakopi bas, tunakopi sasa Kartel. Unaona? Naye plus huku kwingine mwanamke anakupressure. Unaona? Kama mimi nilikuwa naenda shughuli lazima wakunywe maGuinness. Unaona? Nikiimagine watakunywa Guinness wanisifu, unaona hapana. Hizo Guinness lazima nikuje nazo nisifiwe. Lazima. Unaona?
Na nyumbani upeleki kitu.
Home. Hiyo gidhaa sasa kuona mzazi juu ataniambia niache wizi na sikuwa nataka mtu ananiambia hivyo. Kwanza mimi kuja kunipea advice ati niache wizi hiyo siku tunakosana, nilikuwa naona yeye si mtu mzuri. Tunakosa. Unaona? Hata advice ukinipea uanze kuingiza ukora hiyo siku nilikuwa naona yeye hapana. Usiingize hiyo. Mimi nilikuwa naona ni kama anafanya kitu po.
Kitu poa.
Unaona? Lakini unajua behind hiyo maneno yote kuna drugs pia. Sema kwamba kama kuna kitu tunaita kete. Hiyo una buy roster ni unga, unaiweka hapo unga ndani. Unachoma. Naye huyu mwa wanawake wanajua hiyo gidhaa zako zimeshika, ndio watakucontrol sasa mzuri. Unaona? Sasa hivyo ndio. Alafu unaona huwezi kaa bila pesa kwa mfuko. Na ujue hizo do si ati leo umeiba. Hizo do utaziona kesho. Hiyo tu siku zizishe zote mpaka unashindwa zimeenda wapi.
Brian, hao wanawake ambao ulikuwa ukijidai nao sasa wako wapi?
Hai hata huwezi waona.
Hawezi kufuata?
Nilishasota. Sasa hii huwezi waona. Ukisota utawaona wapi? Na hawataki mtu amesota.
So unasema kwamba wao pia wanashinikiza kwa tabia hii, wanawapresha kabisa lazima.
Sana sana. Wasichana wa dando wachana hao. We, mtu anakupressure yenyewe unafanya vitu zingine. Unafanya vitu zingine hujai. Hata ukikaa chini saa ukiwa peke yako huwezi, ukiimagine yani unaona yenyewe huyu mtu alikutumia vibaya. Unaona? Nyonyo ashiki mimba. Hao hawajui hawataki maneno ya kuzaa. Yaani hata hawezi kuzalia. Yaani anakuchukia lakini tu anajifanya tu hiyo gedhaji uko na doa anakupenda. Lakini wanakuchukia vibaya sana na kutaka kutumia. Hiyo tu ndio ilikuwa nini yao, unaona? Alafu unaona ujinga inakuanga ni gani? Sema mabeste yako amekufa, unachukua bibi yake.
Hey, wale 11 wote
Na anakubali.
anakwambia ni wewe kabisa.
Si ndio? Alafu wewe ukikufa.
Anachukuliwa na Peter
Maichi anang'ang'ana nayo bado.
Lakini sasa kuna mwingine ilifika na watu wakaanza, huu ni paja nyekundu. Ukiingia
Panya nyekundu,
huu ni paja nyekundu. Ukiingia
mgonjwa.
ukikula unaenda.
Oh.
Huyu anaitwa paja nyekundu.
Hao ndo tulikuwa tunatumia. Acha nikwambie ukweli Lulu, au madem bado ndo walikongoni kama workshop zetu. Acha nikwambie ukweli, juu unajua msichana akiwa amevaa skirt hautajua ni nini amekubebea. Mi ndio mwizi na huyu msichana hata kama atatembea kando, atatembea na mimi.
Ndio.
Normally tunafika kupiga koto, ujue yeye ndo amenibebea kila kitu.
Sila.
Umenipata? So hao wasichana bado tulikuwa tunawatumia hivyo, na tukimaliza mission lazima tuende tukae table. Bado nataka kujibamba na udem. Unanipata? Tumeshamaliza mission tumechukua Kenya tulikuwa tunataka sasa ni turudi. Usiku mzima ni tujibambe. Unanipata? Kidogo kidogo hata kwa hiyo harakati mnajibamba, ujue hata wasichana wakuangi bado wazuri hapa. Acha nikuambie ukweli.
Sio wote.
Msichana mkipanga na yeye deal, acha nikuambie ukweli, ni dakika kidogo uone tena amekugeuka. Upende usipende. Atakuseti. Kama ude mwenye sasa alichukulia ngo kamenje akiwa amejipiga na mapesa hivi. Yeah?
Oh yeah, nakumbuka.
Mtu kama huyo anataka kuniambia ajeuza mtu wake? Si alimuuza.
Ndo akabaki na pesa.
So hawa madem bado wakuangi wazuri. Hawakuangi wazuri. Na ndio unaona si kitu ya kwanza. Mi ndo nilikuwa wa kwanza kuwaruka. Juu hawa madem hawatupeleki na form poa. Juu kama wangekuwa wanatupeleka na form za kureform, enyewe hapo hivyo tungekuwa tunaonanga enyewe tuko na mademu wa maana. Unanipata? So ile kitu yenye sisi tunasema tunamaanisha ni ati tuliamua na tukaamua form ni kureform. Unanipata?
Okay.
Form ni kureform.
Haya. Mtazamaji, kama umemsikia Peter Maina na Brian Gichuhi wanasema form ni kureform. Tukirudi baada ya muda usio kwa mrefu atatujuza mengi kuhusiana na Hasla wa Kanairo. Maanake wanasema kwa hivi sasa, mtazamaji, wamebadilika. Wamebadilika vipi, mtazamaji? Na baada ya muda usio kwa mrefu watawajuza.